Greetings from wherever you're watching us from. Welcome to PMTV and to yet another episode of the weekly wrap-up show with me, Christabel Njeri. Na kama kawaida, I do not do this alone.
Nafahamika kama Ntondolo. Hali gani mtazamaji wa runinga ya PMTV? Nikukaribishe tu tena katika kipindi chetu leo hii tukizungumzia mambo ambayo yametendeka kisiasa wiki nzima tangia siku ya Jumatatu pale vile. Ujambo Njeri?
Sijambo, umekuwa salama?
Imekuwa salama kabisa, nashukuru Mungu anasaidia. Wiki imekuwa nzuri upande wa kwangu, sijui upande wa kwako.
Kwangu imekuwa salama, except we've had our first story that made headline this week. That is Rigathi Gachagua and President William Ruto, where they had a political showdown at Ol Kalou during former MP Requiem Mass, that is the late David Kiaraho.
Bila shaka na ni tukio ambalo wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu na gamu katika uwanja ule wa Ol Kalou, kwa sababu mara ya kwanza kabisa ambapo basi opposition na upande wa serikali walikuwa wanapatana. Upande huu nikizungumzia sana sana Rais William Ruto na Rigathi Gachagua ambaye ni rais aliye ama naibu wa rais aliyetimuliwa mamlakani pale vile.
The former DP.
Na kama kawaida tu basi kulikuwa na nipe nikupe baina ya viongozi wale. Yule ambaye alisimama kabisa aliweza kustand out katika ile event ni kwamba ni seneta wa kaunti ile ya Nyandarua, John Methu.
And I quote him, "Rais, nakuheshimu kama amiri jeshi mkuu wa nchi ya Kenya, lakini mimi sikuogopi."
Tulikuwa tunatarajia kwamba cha kweli pale tuoneshane ule ukomavu wa kisiasa kwa viongozi wetu na cheche za maneno, matusi tusiwe tunatupiana pale, lakini ni ukweli alimtajia barabara kadhaa ambazo labda rais aliagiza na kusema kwamba ataweza kuzijenga na kufikia sasa ambazo hazijazitimiza ahadi ambazo alipeana pale, na rais akasema, jamani, mimi sihitaji kuomba ruhusa kukuja katika eneo lolote katika taifa hili la Kenya, maanake mimi ndiye rais wa taifa la Kenya. Kwa hivyo wale ambao wanasema kwamba nikija hapa basi nitapokelewa vibaya, nikienda kule huenda nikapokelewa vizuri, basi mimi ni rais wa taifa la Kenya na nahitaji kwenda anywhere anytime, wakati ambapo nataka.
But it seems the political showdown haikupokelewa vizuri by some of the MPs, among them being Githunguri MP Gathoni Wamuchomba, who yesterday at Parliament again bashed Rigathi Gachagua, saying that funeral or rather requiem masses, they're not a place for politicians or rather political profile to show or rather express their political muscles. Whereas she also said that the parliamentary group, that is the funeral ad hoc committee, it takes a lot for them, probably a lot of money from their welfare kitties to be able to finance these requiem masses of their fellow MPs if, for example, a death occurs. So they should not be contributing money only for politicians to water down the requiem masses.
Nafikiri mwanasiasa ni mwanasiasa tu, popote atakapoenda basi bila shaka atapiga siasa kama tunavyowafahamu wale, na ni kitu ambacho ni swala ambalo basi limeweza kuzua gumzo pia, na nikashindwa kwa nini, mbona why should we concentrate na kwa mtu ambaye ameshatolewa mamlakani? Mbona tusimwache tu basi apige maneno ya kwake, alafu nipige tamu ya kwako kama Rais William Ruto nimalize, iwapo mtanichagua tena basi, mbona tushinde kuweza kujibizana pale hadharani, manake that was not a good picture ambao walipicture pale katika Requiem Mass, na ni kwamba wakati mwingine familia zile huwa zinabaki na maswali mengi sana, manake tumeita viongozi ama viongozi wamekuja pale kuweza kutufariji na kuweza kujumuika nasi wakati wa mazishi ama pia zile misa, lakini basi inageuka ni inakuwa sasa ni mambo ya kisiasa ambayo yanaendelea pale.
But we've had a Wiper Party leader, that is Kalonzo Musyoka, actually praising Rigathi Gachagua, saying that President Ruto has not slept till they had a face-to-face showdown with the president.
I think this thing must stop in my opinion, kwamba kwenda kwenye maeneo ya mazishi alafu inakuwa inageuka kuwa jukwaa la kutupiana cheche za maneno baina ya wanasiasa katika taifa la Kenya. Kwenye habari yetu ama kwenye story nyingine ya pili ambayo tutakuwa tunazungumzia leo ni kwamba zoning issue katika chama cha UDA na chama cha ODM linazidi kutokota pale ndani. Huenda ndoa hii imeanza kuyumbayumba kidogo kwa muonekano wangu tu, baina ya chama cha ODM na chama cha UDA.
They cannot agree on the ODM demands ya zoning. And up to now, ODM chair Lady Gladys Wanga still says zoning is a non-negotiable. UDA and ODM will enter that partnership as equals. Where she is also backed by Sam Atandi, that is Alego Usonga MP, where he also says that zoning is non-negotiable. But kidogo, we've had a function of ODM leaders led by Millie Odhiambo, who says that
And let us also be honest, none of us is Raila Amolo Odinga. And because none of us is Raila Amolo Odinga, we need to listen to the public. And the public is keen that we show what we have done to the public. When we start pushing an agenda strongly of zoning, it means that we are actually putting our personal interests ahead of that.
When you campaign for zoning, it means that you're asking for direct tickets. So is ODM really afraid, or rather, are the MPs that are demanding for zoning, are they afraid that they may not win the nominations under ODM?
Kwa minajili ya mtazamaji ni kwamba tunapozungumzia zoni ni kwamba iwapo chama cha UDA kina nguvu sana upande wa bonde la Ufa ama Rift Valley, basi pale ndipo upate kwamba most of their candidates wanatoka pale na pia wanafeel a lot of their candidates pale katika eneo la Rift Valley. If it is ODM, basi kama upande wa pwani sana sana ODM imekuwa ikitawala pale, lakini tulimsikiza UDA Secretary General ambaye ni Hassan Omar akisema kwamba jamani, hapa ngome la pwani si ati kwamba ni ngome la ODM peke yake, maanake pia sisi UDA tupo hapa ndani and we shall be fielding candidates from our party within the coastal region. Kwa hivyo ni gumzo ambazo zinaendelea pale ndani. Leo nimemsikiza kinara wa chama kile cha ODM Oburu Odinga akisema kwamba jamani, hakuweza kumtupia cheche cha maneno Raymond Omolo ambaye ni PS Interior akisema mambo ya zoni usiyalete huko Karachuonyo. Na mimi naweza sema kwamba if you know you are strong, kama unajua umefanya kazi, nafikiri hufai kuogopa any competitor pale. Manake bila shaka iwapo utachaguliwa utachaguliwa, iwapo utachaguliwa basi kuna wakati mwingine tu manake, na inaonyeshana kwamba mambo si mambo pale katika muungano wa chama cha UDA na chama cha ODM. Kumbuka sana sana wale ambao wanazungumzia swali zima la zoning ni wale wabunge na pia viongozi ambao wako katika upande wa Linda Ground. Upande ule mwingine wa Linda Mwananchi wakibakia kimya tu wazungumzile, manake hawapo serikalini.
But I think the big questions remains. We've had a young group of Gen Z aspirants who are actually saying that zoning is equals to suffocating democracy. So Kenya fought for multi-party democracy. Then why would we then, as a country, or rather as ODM, as it says, the most prominent and the most biggest party in East and Central Africa, then demand for zoning?
Ndio hali ilivyo pale katika chama cha UDA na chama cha ODM, ambao ni mgogoro ambao unaendelea pale kuhusiana na zoning, kila chama kitaka tu kutawala maeneo ambayo imekuwa ya ama imekuwa strong sana upande, nafikiri kule Eastern, wakati ambapo hayati Raila Amolo Odinga alikuwepo pale kama mwenyekiti ama kama party leader wa chama kile cha ODM upande wa Eastern, Lower Eastern na Upper Eastern, basi chama cha ODM kilikuwa na nguvu sana, lakini sasa hivi ni kwamba mambo imeharibika. UDA sasa hivi tuseme imebaki na Rift Valley, Mount Kenya ni telezi, hapaeleweki sasa hivi, very slippery.
It's a slippery ground.
We are waiting to see what will fall out and how things will fall out in this zoning matter. Twende kule Iran na US.
At the beginning of this week, we had Iran, US, and Israel actually them proposing that they can cease the war that has been going for over 40 days. And in return, Iran said it brought up a 10-point agenda proposal, among them being the non-aggression by US-Israel, dominance over the Strait of Hormuz, compensation over the damage made to Iran, cessation of the war in Iran, acceptance of uranium enrichment, and the withdrawal of US combat forces across the Western region. But now, days later, Trump now issues a statement, actually a warning to Iran, saying that they have not hawajatimiza their agreement. And according to Trump, Iran is still issuing, it's charging nini fees for tankers that are using the Strait of Hormuz, which means with time, probably the deal, or rather the agreement, might be put off by Trump. Probably there might be an attack, but we hope and pray and actually watch to see what Trump does.
Bila shaka kumbuka, hizi ni vita ambavyo sasa hivi zimeingia takriban zimekuwepo kwa mwezi mmoja ama zaidi ya mwezi mmoja kufikia sasa hivi. Ni kwamba mazungumzo yale ya kuweza kusitishwa kwa vita hivyo kwa wiki 2 yaliweza kuongozwa na Prime Minister kutoka kule Pakistan ambaye anafahamika kama Shehbaz Sharif, na alisema kwamba siku ya Jumatano ama Wednesday kwamba tutakuwa tunasitisha vita kwa wiki 2 kualau mafuta na zile ships ambazo zinabeba meli za mafuta kupitia pale katika Strait of Hormuz. Kumbuka Iwapo basi wangefunga, wangezidi kufunga, imaanisha kwamba mataifa mbalimbali kote duniani yangeweza kuathirika na ukosefu wa mafuta, manake that is the main channel where vessels pass through wakati ambapo ya wana ama zinabeba mafuta. Na nikaangalia kwamba walisema kwamba swala lingine ambalo walizungumza kwamba full Iran waliweza kusema kwamba we need full repayment or full payment of compensation for reconstruction cost ya buildings na vitu ambavyo viliharibiwa kule katika taifa la Iran, huku Israel pia ikisema kwamba itakuwa inaendeleza mashambulizi yake kule katika taifa la Lebanon ambapo imekuwa ikiattack Hezbollah. Ni vuta ni kuvute tu tukisubiri, maana sasa hivi kidogo vita vimesitishwa, lakini bado kuna mshike mshike, maanake tujui kama ceasefire itaendelea kwa wiki 2 kama ilivyokuwa awali ama huenda mashambulizi mapya yakajitokeza katika mataifa hayo mawili.
On to our next story, that is in Vihiga. Vihiga Senator Godfrey Osotsi, and he's also a former deputy ODM party leader. He was attacked on Wednesday, that is in a local restaurant in Kisumu. So we had Nairobi Senator Edwin Sifuna making a statement that he was flown to Nairobi, where he is currently in hospital. And we've had CCTV footages showing how the whole incident happened and how most of the political leaders have come out, specifically the opposition, condemning the act and actually calling for the resignation of PS Interior, that is Raymond Omolo, on allegations that he has been funding goons in Kisumu.
Bila shaka ni tukio ambalo ni la kutamausha sana, tukio ambalo mimi kibinafsi siwezi kaliunga mkono kwa sababu if that happens, basi inaonyesha kwamba hakuna kiongozi ambaye yuko salama. Na nilikuwa nasikiza pia viongozi wale walinda mwananchi wakisema kwamba iwapo basi mnataka tuishi maisha ya goons, basi sisi tuko sawa, na pia tunaweza kukodisha wetu waje waweze kuwadhulumu viongozi ambao wako pale upande wa serikali. Na cha ukweli ni kwamba nilikuwa namsikiza James Orengo akihadithia akisema kwamba waliingia pale katika ile hoteli kule Kisumu wakaweza kumpiga sana na wameweza kumuumiza sana katika uso wake, pia wakaiba mali ambayo alikuwa ameiba pamoja na simu. Kwa hivyo ni tukio ambalo lilifanyika siku ya Jumatano pia wiki hii kule Kisumu, attack on Senator Godfrey Osotsi. Kumbuka tu ni wiki chache tu baadaye ambapo alikuwa ametolewa kama naibu wa chama cha ODM katika ile Special Delegates Conference huko Jamhuri Grounds.
But this draws a lot of questions. How safe are the people if our leaders are not safe? A leader who is elected in parliament serving, but they're still being attacked normally by goons, then if our leaders are not safe, how safe are Kenyans?
Bila shaka ndio hali ilivyo, mtazamaji wa runinga ya PMTV Kenya. Tukimalizia malizia ni kwamba sasa hivi ufisadi ni kama ndio umekuwa ngozi la Wakenya. Nikizungumzia hivyo ni kwamba sasa hivi gazeti la The Daily Nation siku ya Ijumaa basi, na pia ripoti ambazo zinatoka pale ni kwamba ufisadi sasa hivi kiwango ambacho Wakenya wanatoa kuweza kupatiana kama hongo kimeongezeka kutoka mwaka 2025 kutoka shilingi 4,000 zikafika sasa shilingi 6,000. Na kaunti ziko pale ambazo zimeweza kuongoza katika ufisadi. Nilikuwa naangalia pale nikaona kwamba kaunti ya Kakamega imeongoza nambari 1 pale, kaunti ya West Pokot, Isiolo na Meru, Nandi, Bungoma kaunti pia ziko pale. Na nikakumbuka kwamba kuna wakati ambapo tulizungumzia swala nzima la magavana kutoka kaunti zile, hasa kule Isiolo, kwamba kuna ufujaji wa pesa katika kaunti hizo.
Same to Kakamega.
Wakati ambapo unaona kwamba basi zile kaunti zimeweza kukuwa listed pale kama top counties leading in corruption, inakuwa ni jambo ambalo alifurahishi sana. Kuna bottom counties, lakini wanasema kwamba hakuna mwizi na anayeangalia anayeiba, wote ni wezi tu. Bottom 10 counties wako pale Tana River, Mombasa, Kwale, Murang'a na Kilifi. Uko pale pia kaunti ya Kitui imeweza kukuwa listed pale katika kaunti ya chini ambayo inahusika na swala la ufisadi. Ufisadi sijui kama utaisha katika taifa la Kenya. Ni kila mtu awajibike na sisi turipoti wale ambao wanatuhusisha kwenye ufisadi. Hata wewe ukihusika kwenye ufisadi basi ujiripoti.
And also we've had this week, we've had Bungoma County Governor. He actually fired his whole cabinet. So could corruption be a cause, or rather, is someone somewhere biting the hand that is feeding him?
Wakati mwingine unajua ukiona ni kwamba kana kwamba kuna ngori inaweza kuangukia, basi Huwa unajaribu kujiokoa kwa upande mwingine. Kwa hivyo mimi sijasema kwamba kuna mtu amejiokoa, lakini maoni yangu tu, mambo ambayo yanatendeka katika taifa letu la Kenya. Kumbuka mtazamaji kwamba kipindi hichi kimetoka kwa hisani ya playmaster.co.ke. You can bet with as low as 1 shilling and then you'll be able to win big. Kumbuka pia we have our weekly jackpot, and of course in every week people go with motorbikes. You can be one of the motorbike winners.
And you can also use our USSD code, that is *265#, where you stand a chance to win our weekly jackpot. Christabel Njeri, and this has been the weekly wrap-up, and this is PMTV Kenya.
Anton Dolu, and this is PMTV.